Sorry. Hii sehemu hapa hivi kuanzia hapa mpaka kule mwisho. Nani mwalimu? Mwalimu. Njoo. Leo ni siku ya ngapi kufika hapa?
Siku kama ya nne.
Siku kama ya nne. Wakati umekaa pale, ninaona malaika anakuja ameshika karatasi mikononi. Niko naona hiyo karatasi imeandikwa kesi mahakamani, kesi ya ubakaji. Nataka nikuulize kitu. Una kesi yote ya ubakaji?
Ndio, na kesi ya kusingizia.
Ah?
Na kesi ya
Na juu ya hii kesi ninaona imeandikwa Ongera. Ongera ni nani?
Mimi mwenyewe.
Prophesy.
Sikiliza baba. Mungu ameniambia niombe kwa ajili yako.
Amen.
Wewe uko unapigwa vita kwa sababu una nyota na nyota yako ni nyota kubwa.
Amen.
Sio wewe unapigwa vita, nyota yako inapigwa vita.
Amen.
Hata hivi ulivyo wewe, hiyo tatizo haujafanya, na Mungu amesema hujafanya.
Amen.
Ila ni kweli hao watu wamejipanga ili kukuangamiza.
Amen.
Ninaona kesi iko mbele yako, bali niko naona unafungwa miaka 30 jela, ila uongo, hautafungwa hivyo umefika hapo.
Amina. Kwa jina.
Na walikuwa na mpango ili kazi yako iharibike. Mungu ameniambia hivi umekanyaga hapa kwa mafuta ya baba yangu Nabii Dr. Elisha, hiyo kesi naifuta na maisha yako yanabadilika kwa jina la Yesu. Utakuja hapa kushuhudia kesi imemalizika.
Amen.
Haleluya. Mimi naitwa Pastor Yannick kutoka Iringa.
Tanzania.
Huyo ndio Yannick, manake ukija hapa lazima upate kile unachokihitaji.